Kuleta maneno lakini iko sawa sasa. So we are live. Yes, Doreen, that is wallowing in sin. I hope umeelewa. Inanga shortcut. Ni kama uote kama unaoga. Hiyo ni repentance automatically. Eh? Hiyo inakuonesha vizuri ni kujipurify, unajipurify. Uko in a state of purification ama uko in a situation unajipurify.
Na
Yes, please.
kuosha nyumba, ukijiona unaosha nyumba, bado ni cleansing.
Yes, hiyo ni cleansing. In fact iko in the book of Mark. Mahali that woman waga anafagia nyumba akitafuta kitu fulani. That is cleansing. Yeah. Dreams zinatakaga ujue kuinterpret physical stuff of which physical stuff ni rahisi kuinterpret. Ni kama unafagia nyumba ama unaosha vyombo, si ni uchafu unatoa exactly. So hata ukiota kwa dream ukiosha vyombo, kuna something in your life, you are a vessel for, in the book of Corinthians, in the book of Timothy, you are vessels. Kuna kitu unaosha in your life, ama kuna kitu unaambiwa osha, ikuwe safi. So physical interprets spiritual matters. Hakuna rocket science. Ukiona ukiosha nyumba, the other side of a dream ni cleansing, unafanya cleansing in the dream. Ukiona uko kwa choo mahali pachafu pachafu, God anakuambia unaishi kwa dhambi, toka huko. Yeah, hiyo ni uchafu. You are living in filth. Yes, Doreen. All right, Doreen. Sawa sawa. Any other question, guys? Hapa kuna Damaseni.
Ticha, habari.
Poa sana.
Na ticha, ukiota unazaa? Juu mi nimeota nimezaa mara mingi. Kwa dream unaweza zaa na hata miezi 9 haijafika.
Uko na watoto wangapi, Maureen?
Aki ticha, mpaka nishaizaa mapacha kwa dream.
Oi, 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 oi. Na in the dream, na in the physical hauna mapacha?
Eh, sina.
Okay, mambo na kuota ukizaa inakuwaga maybe physical na spiritual because tunapenda watoto, so unaweza ota ukizaa, ukipata, ukijifungua katoi, so ni physical, yani kuna God anakuambia utajazaa, as simple as that. But pia the same God anaweza kupatia spiritual dream. Sasa hii ni spiritual dream, anaweza kuambia kuna kitu uko ready kujifungua in your life. Maybe kuna kabiashara umekuwa ukiotea, ama kuna ka job vacancy umekuwa ukiseek. So this time round unaenda kulala, unaota kama unajifungua. God anakuambia you are ready ama uko near to give birth to something in the world. It is a new beginning for you. So interpretation ikuagi moja, lazima uangalie side zote. Juu pia unaweza kuwa unaseekigi God because of watoto. Yes, unaweza kuwa unataka watoi, so hakuna kitu unajifungua, ni mtoto sasa. Yes, Damaseni.
Okay, ticha, sasa kama ticha, leo nilio nimetoka kujifungua, naambiwa nilipe bills. Nikalipa na kadi. Nikaingiza kadi kwa mashine rrrr, na sina hata kadi physically.
Noma sana. May God answer your nini, your dreams.
Amen, amen.
Amen. Whatever una need kujifungua, manze God akusaidie ujifungue. If it is a dream, jifungue. If it is an ambition, jifungue. If it is a career, jifungue. Na kama pia ni kuolewa na upate katoto tena, well and good, na upate hata mapacha.
Amen, amen.
Amen. All right, all right. Any other question? Teacher, ukiota uko kwa nyumba na vitu expensive, it means what it means. First of all, God anaweza kubless. Ngoja nisimame ni utu tutoto tunyamaze, tumepiga kelele sana kidogo tu.
Kidogo tu. Alright, sorry because of that. Kuna mtu ameuliza swali akiwa na vitu expensive kwa nyumba. It means what it means. Vitu expensive kwa nyumba. God ako maybe ready kukubless na vitu expensive expensive. First of all na nyumba maybe na vitu expensive kwa hiyo keja. It is what it is. Kitu ya kwanza toanishaga dream physically, number one. Number two, inaweza kuwa spiritual dream. Because you are a house, 2 Corinthians chapter 5. You are a house. So unaweza pata God ameinstill vitu very precious in your life. You only need to look out for them. Yes, God amekupatia maybe gifts. God amekupatia maybe talents. God amekupatia maybe abilities. Very expensive. Na hizo dreams, hizo gifts na hizo whatever things zile ni expensive in your own house. This is the house. Zinafaa kukuletea utajiri nyingi sana kwa maisha. Physically na pia spiritually, because you will do it physically na spiritual. So kila dream inakuwa na two interpretations, physical na spiritual. So lazima uangalie which is which hapo. Okay. Yes, Zoe.
Praise God.
Amen.
Hapo kwa dreams, I had a neighbor alikuwa anaota spiritual husband usiku. Ataota spiritual husband, atalala spiritual husband, alafu mchana ataota pia akiwa na ball, atazaa, ataota akiwa amezaa, hata kama ni usingizi mchana akilala anaota akiwa amenyonyesha, ananyonyesha watoto. Vile huyu mwingine ametoka kusema anaota akiwa amejifungua. So my neighbor alikuwa ana dream hivyo na bado anawaonyesha, na literally mwalimu atalala, atapewa usingizi kama ni mchana, atalala na ataona akinyonyesha hao watoto wanakuja wanamnyonyesha, na atakuwa amechoka mchana mzima. Usiku pia hivyo amekuwa akiota akilala na huyu after maybe 6 months, sometimes hata anasikia tu kama anaumwa na kuzaa kabisa. Now, like, if that dream is how will I put it, hiyo dream ni ya ukweli ama is it ya kipepo ama ni 'Cause nimejaribu kumsaidia sijapata suluhu.
Ako
Manake sasa kama ataota akilala na huyu spiritual husband, alafu atakaa lala akiota ako home sasa, ako Kenya tu, nilimwacha home.
Ako wapi? Ako wapi? Ina happen ni hivi, ni juzi juzi. Juzi juzi.
Na kwa nyumba yake hata imebidi mpaka hiyo spiritual husband, imebidi mpaka bwana naye amepata spiritual, it's like pia huyu spiritual husband ameona wivu, amepata na spiritual wife husband. Unaona, mama anaota akiamka asubuhi mpaka ataona hizo masperm za asubuhi imetuma mpaka anazao watoto wa kipepo sasa, anazaa na anawajulisha.
Ina happen lini? Ina happen lini? Ni kitu ili happen ama ina happen?
Unaona teacher, Ina happen sasa. Vile mimi nilitravel nilimconnect kwa mtu wa kwenda kuombewa, lakini sasa sijui kama alikuja kwenda, but ni kitu yenye ameishia na mimi muda mrefu, ananiambia mimi naota na nalala nao na kilala nao after one of
Ndio nakuuliza, hebu elewa tu, hebu elewa swali. Hii kitu ina happen lini? Anapitia saa hii tunaongea ama alipitianga? Ni mliongea na yeye nini lini last?
Anapitia sahii tunaongea, tuliongea naye kama it's 3 weeks ago. Sasa simpati online na anajifungua hao watoto, amejifungua watoto mob sana na ananyonya.
You see, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Aha.
Hiyo ni dream ya kimapepo. Hapo hakuna story ingine. Hiyo ni dream ya kimapepo.
Okay.
Analala na majini.
Hii story ya spiritual husbands na spiritual wives inakuwaga ni jina mzuri tu ya kupaka mapepo mafuta. Lakini inakuwaga ni majini. Unalala na jini na unazalia jini. When you read si Ufunuo, which this book? Kiswahili saa zingine inatukanganya, but Genesis chapter 6 verse 5. It is what it is. A human being can sleep with demons na azae watoto wa kimapepo. Unaweza zaa majini half caste. It is possible. So hii kujifungua sio normal. So anafaa aende kwa maombi aombewe so that anaweza cast away those demons. Na kama hana usaidizi huko, please ni connect tu na yeye. Nitamguide accordingly.
Asante, nitafuta nikimpata online nitampatia namba yako.
Haina shida. Mpatie namba yangu.
Okay.
Because huyo ni mtumwa already. Anafanya kuzalishwa mapepo.
Juu hata ndoa imevunjika kwa sababu sasa bwana si analala na huyo spiritual wife. Bwana huyu spiritual husband amekuwa na wivu mpaka imebidi avunje ndoa. Maana pia bwana analala na amepata spiritual wife. Sasa there's no marriage.
Hiyo iko hivyo.
Basi the marriage has already broken up.
Na inakujanga wacha marriage. Hiyo wacha marriage kuvunjika mpaka atakuwa mgonjwa akiendelea kulala na hiyo jini.
What?
Yes, atakuwa mgonjwa.
Na watoto akiwazaa, na watoto wanawazaa na wanakuja wabaya.
Wako hao watoto wanaitagwa half caste, wanaitagwa ni half caste ya mwanadamu na majini. So huyo mtoto anaweza ishi duniani na huyo mtoto anaweza ishi kwa kiroho. Unaweza mpatia tu namba yangu, I will guide her accordingly. Shetani hawezi shinda, shetani hawezi shinda, hiyo ni story tu.
Okay, mwalimu. Thank you. Thank.
Shetani hakuna siku atashinda. Shetani ukimkalia chini umpigie hesabu yake. Biblia, the word of God inasemaga resist the devil and he shall flee. So it is a command we have from God. When we resist him, he must flee. But many people, many Christians don't know how to resist the evil. They don't know. Yaani kitu wa kwanza, either wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, haufai kulala na mtu kwa ndoto. That is not good. Hata akakuja kwa image ya husband wako, sio poa, huyo sio hazi yako. Kwa sababu mambo ya intimacy, sex ilipatianwa kwa binadamu peke yake. Peke yake. Malaika hawakupewa. So mbona unaenda kulala na mtu kwa ndoto? These demons huwaga zina masquerade, zinakuwa kama kitu, kama mtu fulani. Kama anakuwa kama mtu fulani anakuja kwa dream. So unadhani una have sex na ule msee. Ni jini, una have sex na jini, my friend. Noma sana, noma sana. Kuna mama mwingine alikuwa na shida kama hiyo. Huyu mpaka alikuwa akikaa kwa kiti hivi, anasikia hiyo kitu ikikam. Anasikia jini ikikam. Na miguu pa. Hata halali, I need kulala. Yaani imekuwa hivyo. Noma. Kuna mwingine tulikuwa tunaomba na yeye, ilikuwa last year. Ilikuwa last year. Na yeye alikuwa anakaa hivi, akikaa hivi kwa kiti. Yaani akikaa tu akizubaa hivi anaenda analala. Na akilala hiyo mambo lazima ihappen. So alikuwa amechoka, alikuwa amechoka kabisa. Juu hii kitu inachosha because hiyo ni pepo. Inakuwaga so sad. Inakuwaga so sad. So let us so jini zinafukuzwa aje? Jini kufukuzwa ni very, very simple. First of all, kama hujaokoka unaokoka. Hiyo ndio stage ya kwanza hivi. Ukishaokoka jini lazima itembee. Christ said it that when you cast out a demon, you must replace it with the Holy Spirit. So it is upon you to receive Christ if you want jini iende. Hiyo ndio number one. Number two, if you are a Christian na unasumbuliwa na hizo vitu, it is because you are not living a holy life. Kuna mahali unaingia ingia kwa tu dhambi dhambi fulani fulani, so zinapata legal access. In the book of Peter tunaambia God, do not leave a gap for the enemy, because yeye hukuja na anakujaga na mapepo nyingi sana. So ondokea kwa dhambi, live a holy life. Shetani hakuna mahali mtapatana na yeye. Alright, hivyo ndio mtu hufukuza. Kidogo tuone.
Swali lingine. This content for African Christian only, not for everyone. Why are you saying that, my friend? Anasema Cargo Logistics, anasema how to get born again. I can lead you to salvation. Ni very simple. Ni very simple. It is ni kama vile unasemaga kwa bunge, unachukua Biblia hivi unasema mimi so and so nimeamua hivyo hivyo. That is how you get saved. You confess with your mouth and you believe in your heart. Then you get born again. Yes, una confess. Kuna namba yangu hapo. I can pray with you. Yes, I can pray with you hata kwa tenje. Itakuwa poa sana. Kuna namba yangu hapo. Hiyo ndio kazi sisi tunafanyaga daily. Day in, day out. Watu wanapiga, unamlead kwa salvation, watu wanapiga, unamrededicate, mtu anapiga, mnaomba na yeye kuhusu situation fulani, mtu anapiga, unamuadvise, mtu anapiga. Hiyo ndio kazi ya pastor. Day and night. Day and night, day and night. Yes, you can also lead yourself. You can also lead yourself. But how can you lead yourself if you do not know the Lord? All right, I will contact you. Yes, welcome. Ni inbox hata hapa kwa WhatsApp na pia hata ukitaka kwa TikTok. Niachie hata namba nitakucall ukitaka. The unforgettable sin is blasphemy, not unforgettable. It is unforgivable. Sin is blasphemy against the Holy Spirit. Please explain. Number one, the blasphemy. Blasphemy ni kujifanya Mungu. So mtu wote anajifanyanga Roho Mtakatifu. Hey, yeah. Inakuanga ngori, huwezi toka huko. Huwezi. That is it. Ye imeisha hivyo. Na pia kuna part B ya the blasphemy. According to vile watu wanaiwekaga. Ni kukataa the Holy Spirit to the end. You will never be saved. Alright? So ukisikia mtu mwingine anajiita Yesu wa wapi? Yesu wa Tongaren, mtu mara anajiita Yesu wa wapi? Jehovah Wanyonyi, hizo zinaga kamba. Ukiingia hapo umeingia. Kujifanya Roho Mtakatifu, kujifanya Mungu ni kitu ngumu sana. Like the Christ of California. Hakunaga comeback. The Christ of Australia. Huwezi come back. Ni ngumu. I hope umeget. I hope umeget. Praise God, amen. Amen, amen. That is Mwangi. Leo moderator ni kama sina moderator huku. Nataka tuingie in the book of Isaiah. Tumalize leo. Kama tutaweza tuone ni nini ita come up as the Holy Spirit leads. Ni sawa. Okay, maswali kama sijaona swali lako usijali mtu wangu. Ni vile ziko huko juu juu. Where is your church? Tumwambie ukweli ama tuache? It is an online church. Tuko hapa online. So vile tuko hapa si tuko church already. So welcome to church. Chukua kiti utulie tu hapo. This is an online church. It is an online church. Watu wengi sana huwaga wananikujia inbox. Many inboxes zinaniulizaga, where is your church? Where is your... But we shall build a physical church. We shall build a physical church. We shall. Na tutakuwa tuna broadcast from that church. Itakuwa ingine deadly sana. We shall. Hata mi naisikia in the spirit.
Amen, amen.
Yeah. Naisikia, naisikia.
Amen, amen.
Itakuwa fiti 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 sana. Itakuwa fiti sana. Wacha kwanza tuchukue what we need to take. Mapepa, nini, all these documents na kila kitu. Tupate shamba ya kanisa, tufanye nini, ABCD, itaweza sana. Mi naweza taka hata tufungue ma zinaitagwaje, prayer, place ya prayer. Mi naweza taka mahali kuna prayer, mahali kuna church, alafu kuna madormitories, wase wanaweza kuja huko kupray. Hiyo inawezaga sana. So that msee anaweza safiri from anywhere, akam a pray.
Na apray na apray na apray na arudi mtaa yake, bado tuna broadcast pale online, inaweza kuwa fiti sana. But mi sikimbiliagi mambo until God yeye afanye, siwezi jiforce. So tutatafuta tu mambo polepole, the papers, kila kitu, land, hii mambo yote God ataleta. Eh? Hii mambo yote God ataleta. But hata saa hii as I preach, you are getting blessed. So mtandao ni nusu ya kuonana. Na in fact kanisa zinaenda online. Because hata tuki build that church nawaambiaga tunaweza host wase 1000. But tukiingia online, when we post something, inaenda to thousands and thousands and millions of people. Internet ni very powerful. So even if there is a big church, they must broadcast in the internet. It is a must. Mwangi anasema na venye mi hutamani kukaa church yako. I thought unakuanga na a physical church. Yeah, hata mi huwaga nadhani niko na a physical church in my mind. Eh? But it is a spiritual church. Online ni nusu ya kuonana. Kama sasa unaniona, ni the same. Hata ukiniona mimi ninafanana tu hivi. Mi si mweupe, mi ni mdark hivi. Mi ni mweusi hivi tu. Hata ukinitokelezea physically, hata unaweza shtuka. Maybe hata TikTok hata ndio inanifanya nikuwe mweupe kiasi. Mi ni ule ule. So ile word inatoka kwa mdomo ndio most important thing. Take it. Hapa tuko na watu wako hata hatujai meet. We have them hapa online. Kuna wase sijai meet physically na wamekuwa hapa 2 years since tufungue hii church. 2 years na mtu hatujai meet na hivi. 2 years. So ni kitu bigi sana, ni kitu kubwa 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 sana. Okay. Why the big kofia? Are you a Mokorino? No, I am not a Mokorino. Mi hata nimefunikia tu dread zangu, hata sina story mob. Sipendi dread. Napenda tu yani kuweka hivyo dread zangu ziko kwa hiyo kofia tu hivyo. Hata mimi sijui ni kwa nini. Sipendi kuachilia dread zangu, but saa zingine mi huachilia. Ukipatana na mimi mtaani sawa, but for now sitoagi. Jess anasema huku ndio home brother. Okay, welcome Jess. Thank you. Okay, thank you, thank you. And truly follow Jesus' rule, law and commandment. Sijakuelewa. When the Bible says sun, moon and stars, is it literal? Yes, it is literal. Number one. This is Beatrice. Biblia ikisema jua, mwezi na nyota, ni ukweli. Inasema hivyo. But sasa kuna the spiritual aspect to these things. The sun huwaga ina mean the Lord. The moon huwaga ina mean humanity. Because ndio inakuwaga na the feminine side of things. Huwaga ina reflect the light. Na hata ukataka kujua wife ya mtu ako aje, angalia tu hazi yake utajua. Hazi yake akiwa fiti, wife yake anakuwaga poa, anambaiaga tunguo tu mafuta tu nini. Eh? Yes, because ana reflect the sun from the light, the male. Then stars inamaanishaga watoto. Remember hata Abraham akibarikiwa akiambiwa watoto wako watakuwa wengi kama. Okay? So that is a family. The heavenly constellation. The moon, the stars, and the sun. Spiritually. Okay. Kuna mtu ananiuliza, do you eat pork? Sir, yes, mi waga na eat pork. Sana sana sana. Waga na eat pork sana. Mtu akikaanga, ndio watu wale wanasema ati wakulagi pork. Ukikaanga pork vizuri ndio utajua wanaweza kula. Pork inawezaga sana. Kwanza hapa mtaani kuna mahali zinauzwa. Yaani unapata wamechemsha ni kama nguruwe mzima kuchemsha. So unapata masikio, masikio ni 50. Hey, masikio ni 50 huku. Juzi nimeona mkia. Sikuwa nimekaa garada na hiyo place. Juzi sana nimeona mkia, kuna mkia. Mkia sijui bei yake poa. Haya, kuna mguu, haka ka mguu hapa.
Mguu uzuri sikuuliza bei. But nishaienda kukula, nilikula nini? Nilikula, sijui nilikula joo ama nilikula, sijui nilikula kichwa ama nilikula wapi. Kuna kapato walinikatia, kalikuwa tu chwani. So ukikaanga fiti nguruwe inawezaga sana. Inawezaga sana. Na hapo place wase hujaa sana. Unasikia msee amekuja. Kwanza juzi msee amekuja specifically ameitisha masikio. Anafungiwa masikio. Na unajua masikio vile zinakuwaga big. So ni chwani chwani. So msee familia yake imekula. Nguruwe ni chakula. In the book of Acts, Peter alijaribu kuleta kuonesha God, God sasa mimi ndio najua ni nini nafaa kukula. God akamwambia sikiza, mimi nimecreate hizi vitu zote muenjoy. Muenjoy. Akajaribu kukaa ni kama anataka kudisrespect God. God akamwambia sikiza, whatever I have make it clean. Usiwahi sema ni unclean. In the Old Testament, nguruwe walikuwa wamekatazwa kukula. In the New Testament, we bless that pig and we eat it. Vitu vichenjanga. Ni kama in the Old Testament, haukuwa unafaa kunyoa ndevu. In the New Testament, unaweza nyoa ndevu. You see? Kuna difference ya Old Testament na New Testament. Na many people bado wanataka kuishi in the Old Testament. Mnataka bado kuishi kwa sheria za Musa, which the Lord hana anything to do with them now as we speak. Yes. In the Old Testament, haukuwa unafaa kupierce your body. Haukuwa unafaa kupierce anything. In the New Testament, unaweza pierce. Noma sana. In the Old Testament, haukuwa unafaa kuingia kanisa ama synagogue, because do you know kuna difference ya temple na synagogue? Tajawaambia. Ukiingia kwa sinagogi lazima ungetoa miguu, ungetoa viatu na uoge miguu. Wewe leo hii ukiingia kwa sinagogi ya Bwana, unaingiaga kuna kanisa hapa mnaoshanga miguu na unakujaga mpaka siku ya matope, mnawekewa kale ka kitu, mnatoa matope, mnaingia na matope. So ukitaka kufuata sheria, hata kukosa kukula nguruwe, fuata kila kitu mpaka kutoa nini, kuosha miguu ukiingia kanisa, tawadha miguu yako, everything. Na kama wewe ni mwanaume usinyoe hata ndevu. Ukijaribu kukata hivi vile sisi tunakatanga hivi tunanyoa, umekosea. Because God alisema do not make cuts to your beards but let them flow, wacha zimee. So sheria ya Musa ni ngumu, si kitu moja, si nguruwe peke yake, ni mambo mingi. Na ukipata msee mmoja ana point kitu moja, mfungulie hizo zingine zote, mwambie mbona ufuati hizi my friend. Sasa hapo ndio wanaanzaga sasa kuongea. Oh, unajua zilienda zikiteremka. Hapana. Unasema nguruwe, sawa. Unanyoaga ndevu kuja. Wanawake hawafai kwenda kanisa wakiwa kwa mwezi. In the New Testament you can go vizuri, because Christ aliclarify akasema the people that God anaseek in this dispensation, it is John 4:24. God is spirit, and those who worship him should worship him in truth and in spirit. So hata ukiwa kwa mwezi as a woman, that is your flesh, it is not your spirit. You can still call upon the name of the Lord. You see? Kuna difference kubwa sana na New Testament na Old Testament. The grace of Jesus Christ and the laws of Moses. So mtu akikupin na kamoja, mfungulie hizo zingine 616 laws. Fungulia yeye. Mwambie mbona ufanyi, mbona ufanyi ile, mbona ufanyi ile, mbona. Sasa hapo ndio wanaanzaga sasa kubabaika, because they know the law ni tough. The law ni tough sana. Eh? Panya ikikufa kwako, panya, ukumeroga panya. Panya ukiingiza mkono hivi ushike hiyo panya imekufa hivi, already umechafuka. You cannot pray God. Already umechafuka kutoka asubuhi mpaka jioni. Na hizo nguo ufue. Sasa wewe unajua poa sana. Hata panya ikikufa tunatoaga tunatupa na hiyo story inaisha, na tunaenda tunakula chakula na we do everything. Why aren't you following that? You see? So sheria ya Musa kama unataka kufuata, fuata yote. Si manusunusu, ifuatagwe manusunusu. Hapo ndio na kuna hii kikosi. Hii kikosi mimi inanishangaza sana, iko huku kwa mtandao.
Wanataka kurudi kwa the laws of Moses. Go back. Nyiendeni. But whatsoever the law says, it says to them who are under the law, so that every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. There is no flesh itakuwa justified in the sight of God kwa sababu ulifanya sheria, because ulifulfill. No, sisi tunaingia mbinguni kwa sababu ya neema ya Kristo peke yake. Okay? All right. Kuna watu ati teacher, kuna pastors wanasema watu wasivae hair extension. Hivi ni sawa? Wanawake mmeshikwa hapo sasa. Hair extensions. Hizo I think the weaves, hair extension. Now what you must understand ni ati in this new dispensation of grace ya Jesus Christ, rely on the Holy Spirit anataka ufanye nini? Because the Holy Spirit manifestation yake kwa kila Christian, it is very different and very different indeed. Kuna mtu God anaweza mwambia usijaribu kukuwa na hair extension, akuwe on mpaka akivaa feel poa. Na kuna msee anaweza give praise hata akiwa na hizo, hata kwa pulpit, na watu wapone na they do all these things. Kuna mtu anaambia gona God usipake makeup, kuna mtu mwingine anaambiwa uwe paka makeup. So wewe as a woman mmefikishana wapi na Roho Mtakatifu? Because Jeremiah chapter 31 inasemaga, and they shall all be taught by God. No longer will a man teach another man, saying, this is how the Lord. This is Jeremiah 31:31. Go read. And it is in this dispensation of grace that God anataka wewe umuulize hizo maswali. So go to God, not me. Enda kwa God umuulize God, nivange hair extensions ama nipake makeup ama hivyo. Yeah. Hapo sasa utasaidika because the Holy Spirit will guide you into all things. Not a pastor. Mimi hata mimi niko na mambo zangu tu. Because naweza kuwa bias. Naweza kuambia hapana, acha na hair extension za nini? Kaa natural. But kidogo wewe unataka hizo. The Holy Spirit amekuwezesha utake vitu kama hizo. Kuna zile mi vitu napenda na maybe wase wengine kama Christians hawapendi. Yes, hawapendi. Kuna mtu hushinda akiandika huku kwa mtandao. Yaani na preach, mtu tu kitu anaweza ona ni hiki keremba yangu. Hakuna kitu kingine anaona, hata asikizi the word. Asikizi word ya God, ako kwa turban. Sasa fanya hivi. Ujue huku mimi niko na turbans mingi sana. Ukitaka ukujie. I will bless you with the turban. Pia wewe ukuwe basi kama mi. Na kama unaona si vizuri mimi kukuwa na hii turban, as you can as well listen to the pastors wale hawananga turban. Tuko wengi. Ministers of God si mmoja, si Joshua Selman peke yake. Okay? Kuna wengi. Kuna wale wako na kiremba ya white, kuna wale wananyoanga, kuna wale wanaweka afro kama the nani, Pastor of the River of God. Anaitagwa Dr. Pastor Kiama. Ah, very good pastor. Pastor Kiama mi ni bamba mbaya, anakuwaga amenyoa hapa hivi. Pastor Kiama of the River of God. Manze big up sana. Noma. Na upiga sheng na amenyoa hata mtaro hapa. Akona ka afro amenyoa. So you can as well go and listen to the pastors wale wanaku. But usiende kwa kanisa ya watu Wakorino unaanza kuambia toeni vilemba kwa sababu gani? Sasa wewe umekuwa Mungu wa nani? Don't you hear what the Bible says? No longer will a man teach another man, saying, know the Lord, because they shall all know me. This is the dispensation of the Holy Spirit. So usishinde ukipatia watu kananda vile wataishi kwa Yesu. We ishi vile umeambiwa na Roho Mtakatifu. John 16:8. He shall guide you, not us. He shall guide you into all things. Akikuguide hivi kaa hivyo, akikuguide hivi kaa hivyo, eh. Lakini usiende Pefa, uambie hapana, unajua Pefa mnapiga ndimi. Sisi ni watu wa PCA, kaeni PCA, wacha story ya Pefa. Kuna mtu amekuvuruta Pefa, kaa huko kwa mtaratara. Sawa? Kwa watu wale wa ndimi, eh? Wale wanachemka wanachemka wanarabasaika. Wacheni kuona tena kwa PCA kuambia kwa nini nyinyi hampigi ndimi, wachaneni nao. Nyinyi hakuna Yesu, hakuna mtu mmeokoa.
Yes, hakuna mtu mmeokoa. Yesu died for us all. Alikufia Wakorino, alikufia PCEA, alikufia all these guys. Ukisikia mtu akisema Yesu ni Bwana, tosha. Hiyo gari iko sawa. Hiyo gari iko na mwenyewe, anaitagwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye waga anamguide into all truth. Okay? So hiyo swali ya makeup, hiyo swali ya lipstick, hiyo swali ya hair extensions, hiyo swali ya nguo sijui inakaaje. Kuna madini zingine mpaka zinavaga nguo zinafanana zote ili wasinikae wasivunje amri. Wewe umeambiwa aje na nini yote ni mawe zote ni the same. Mawe zote si Firestone. So wewe umeambiwa aje na God wako? That is where the Holy Spirit. Na watu wengi wale wako kwa dini ni wale wamekataa na wale hawajui kuna the Holy Spirit. If a Christian is not aware that the Holy Spirit guides you into all truth, ataingia into the cults. Ataingia. Nitakuwa nakuja hapa nawaambia yeye ni aje, dhambi zenyu tunaziosha na Jik. Yo, nimkujie Jik teke mbaya. Na Jik nauza 600. Na naandika namba hapo chini. Hapa nitambua. Na nakwambia mtakunywa Jik. Mtakunywa Jik. Na nachukua mshirika moja hapo kwanza namfanyia mazingaumbo 1212. Namwambia hey, tabiri ulichezewa kweli sasa ambapo umepona. Yesu ni Bwana. Anarabasaika anasema mchungaji, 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 mchungaji saa ngapi? Nikiwapatia Jik mnakunywa mkikunywanga. Because wewe umekataa kuelewa, you are not aware that you have the Holy Spirit. Why aren't you asking God? Why aren't you asking God? Ushinde kwa nini hivi? Kwa pastor, pastor nafaa ku, don't you have the Holy Spirit? And ati when Christ ataenda, atatuachia the promise of the Father. And the promise of the Father, he shall guide you into all things. So why aren't you interacting with the Holy Spirit? Why? Interact with the Holy Spirit, muulize God, kupaka makeup ni vibaya. Exactly. Because mi ukinikujia, mi kidogo, mi napenda kadem kangu kakipakaga makeup. Mi napenda mama akiwa na makeup. Na extensions, mi napenda kakiwa na nywele yake natural. Na ipiganianga mbaya. Ikae hivyo natural, napenda kumuona na nywele natural. Ukinikujia mimi si nitakufanya ukuwe kama mke wangu. Nianze kukuambia, we toa, unajua we exactly. Mi nakufanya ukuwe mke wangu basi. Eh? So ask the Holy Spirit atakuguide kama wewe ni msichana wa makeup, then utajapatana na kijana wa makeup. God anaweza kuambia hata usishindanie na makeup, wachana nayo. Utapata kijana ule apakagi, hapendi makeup. There are some men who don't like makeup. Wanaonaga mademu wanasema si natural. Na usikii hivyo ndio God amewaumba those men. Na wao watapatana na women wale wapendagi makeup. Yaani ukiona that couple natural kutoka juu mpaka chini, mpaka demu hajatoboa masikio, ako tu hivyo, ako tu hivyo. You see? So ask the Holy Spirit ili msifuate dini. Ask the Holy Spirit ili msifuate madini. Sasa hebu chukua what I'm teaching, weka kwa makanisa. We niambie, ama watu macho hazitafunguka. Watu wakianza kuquestion, mbona tunavaa nguo the same sisi wote? Why am I being chosen a wife? Why? Mbona nakunywa Jik? Dhambi Yesu si ameosha za before, now and future, spiritually. Ameosha dhambi zangu. Mbona unanipatia Jik in the flesh? So ameshaanza kuquestion. Macho yake imeanza kufunguka. If only you can understand what the Holy Spirit came to do. Inakuwaga starehe sana. Mimi tangu niokoke, mi nafuataga the Holy Spirit vile ananiambia. Si vile unanikujia na mambo yako. No. Mi wasiti. Mi nakuwa kutoka nikiwa a young Christian, nilikuwa tu nasikiza the path ile God anaweza taka ni walk.
Najaribu kwenda kwa hii kanisa, sitoshei. Najaribu kwenda kwa hii church, sitoshei. Nashindwa kuwa ni rada. Mpaka ile siku Mungu alinionyesha, aliniambia mimi ni mchungaji. Nilikuwa na doubt. Nilikuwa na doubt because sasa mimi hata mimi sijui mimi ni mchungaji aje. Na nita preach nini? Nitasema nini? Eh? Hao watu si wataona sikai pastor wao. Exactly. That is the point. That's why nakuwaga na kitu kama turban. It is a seal. It is a seal. Like ule msee si wa hapa anajionaga hivi anatoka. And it is what it is. Na kwa wale wanakaaga wanasikiza maneno, wanakujaga kujua baadaye, ala, kwani tena huyu jamaa alikuwaga nani exactly? That was the point from the beginning. Because pia mimi ningetaka sana kufuanana na wengine. But the Lord hakuwa anataka nifuate system ya religion. Mi preaching na Sheng, si kizungu. Kuna mse fulani alikuja kwa comment akaniambia, "Hey, whatever you're saying is true, but maze Sheng is not a holy language." Ala, nika like tu nikapita. Because the Lord wants me to reach the young people, the millennials, whoever. Watu wanaongea lugha kama mimi. Na many of them, they have come to Christ through hii mdomo unaona hii. Na this language. Wanasikia ala, huku kwa hivyo mtu anaweza kuwa ghetto. Mtu anaweza hata jua Sheng na bado uokoke. Haya. Na bado ukiri Yesu. Haya. Exactly. That was the point of God. Sasa ndio mi huiona. And I don't want to convert. Mimi sitaki visungu mingi. Sitaki kukua pasta kama mwingine, no. Sitaki. Sitaki kukua kufuata pattern ati ya mapasta wengine ati sasa, you know what the Lord say. What is this the Lord say? Me, I teach the way I teach and it is what it is. Sina kama feelings. Kuna kuwaga na ile, unaona ile kuvunjika nani Edith. Edith, najua unajua kuvunjika. Ile unabomoka hivi unavunjika. Mimi sivunjikangi. Mimi sivunjikangi. Yaani mimi nakaanga tu hivyo. Na tunahubiri na tunamaliza na tunaenda nyumbani. You see? So I don't need to be like other preachers. You also don't need to be like other Christians. No. Ask the Holy Spirit, wewe ni nani? Amekuita aje? Whatever una dress, is it acceptable to him or not? Whatever the language unatumia, is it okay? The makeup unapaka, is it okay, God? The nywele unapaka, the nywele unaweka extension, is it okay? Braids unasuka, is it okay? Ask the Holy Spirit, he shall guide you into all things. This topic of the Holy Spirit is very broad and it is not taught in many churches, sorry to say, because that is where your freedom lies. That is where your freedom lies as a Christian. Ukijua Roho Mtakatifu utakuwa unaenda kumuuliza maswali. Na maybe that church si ya hiyo form. Wao wanataka wakutawale wao. Mimi nikuambie, hii dini kuna msee alinitumia. Morris. Morris alinitumia. Morris. I think ni Morris ama ni Kamashi. One of them. Ametumiwa inbox, ameambiwa ni aje. Una struggle na kitu fulani na God amekuchoose. What you need to do, you need to sow a seed in a sick person's life. This kaka katoi kalikuwa na leukemia. Akijisemesha huyo msee kwa inbox. So alikuwa anataka maganji ya huyo msee. Yes, ni mimi, yes Morris. Alikuwa anataka kutudha Morris Mado. You see, if you don't have the Holy Spirit, ama if you don't listen to the Holy Spirit, wase wengi watakuchenga huku nje. Sana sana ministers na men of watu wameshikashika ka Biblia, wamejua kumanipulate through the word. But the Holy Spirit ndio the freedom. You shall guide you into all, he shall guide you into all things. Unauliza pastor, hii jik unanipatia nikunywe? Na Yesu si alitukufia? Dhambi zangu haziko in the physical, they are spiritual. Why are you giving me jik? Una question. But usipo, whatever the pastor says, whatever the minister says, mnaingia. Na mkiingia mnashikwa huko sasa. Uliona Shakahola vile walichezeshwa.
Unafunga na wewe pasi bado unakula nyarere. Jamaa bado wako Mombasani starehe za nyani na bado wanakula nyama wenzake wakikufa kwa msituni. Such a wicked man. Watu walikuwa mpaka babies. Watu wale walikuwa wanafukua maiti, walikuwa wanafukua mpaka tutoi tudogo. Na ukitaka kuhepa wanakupiga chuma ya kichwa una dedi. Tell me, sasa hii ni nini? Mtu anakuambia funga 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 funga. Funga mpaka ukufe usikule. Hapana. If you only knew the freedom that you have through Christ, ungekuwa una question vitu zingine. Mbona tunafunga mpaka tukufe? The life is for the living. Life is for the living. You should question some doctrines zile uko ndani. Question them. Question. Question mimi. Mbona niko na turban? Question. Naweza kuwa nimeweka hirizi hapa. Ukiangalia hata nikifanya hivi, maroho zinatoka, nikifanya hivi zinawafikia huko. An Sokoto. Nikifanya hivi zinakuja. Na nikifanya hivi zinarudi. So question even the turban I'm wearing. Question everything. A good Christian ama a mature Christian waga ana walk with the Holy Spirit na anaanza ku question stuff. Yeah. Mbona huu pastor anaongea hivi? Mbona huu pastor akienda kutaja the name of Jesus Christ hataji Jesus? Anasema Jesus. Jesus. Anasema Jesus. Kuna pastor wako hivyo. Anasema in Jesus name, anapita haraka, hasemi Jesus. Okay. Mbona huu pastor ako na mabibi wangapi? Na the book of Timothy inasema a man of God anafaa kuwa na one wife. Question. Question. There are even some churches waga wana exchange. Usherati haikatazwi. Haikatazwi. Kuna msee fulani alitoka kwa cult fulani. Hata alikuwa hapa, hata anakuwa, I think anakuwa ako hapa tu kwa church. Ni vile siku hizi simuoni, sijui alienda wapi. Alikuwa anasema huko mahali alikuwaga like usherati ni the order of the day. Ule demu unakimbiza pia mchungaji anakimbiza huyo demu na iko hivyo. Nyi kazi yenu ni kubadilishana hivi. Mchungaji akimalizana na yeye wewe unamchukua. Ukimalizana na yeye anaingia kwa praise and worship. Yaani usherati huko hakuna kitu inaongeleagwa. Sin huwa iongelewi kwa hiyo church. Na if you know you know. Na hiyo church iko hapa tu. Iko tu hapa area hapa Doni hapa. Wewe ukiwa mjanja utajua. It is a cult. It is a cult. Na wako na TV station. Ndio wapumbaze wengi. Hakuna siku sin, dhambi itahubiriwa kwa hiyo church. Inakuwaga tu nimeona, nimeona, nimeona. What is this that you are seeing? Kwani pastor uchokagi kuona? Wewe unafikiria maono inakuwaga daily? Hivyo ndio watu hufikiria. Maono haikuwagi daily? No. Maono haikuwagi daily. Ati kila siku naona, naona, naona. Naona Victor, something about you. Okay, sasa mimi ndaishi life yangu lini nikianza kuonanga yako Victor? Am I living your life now? It is a cult. Kila siku kuona, kuona, kuona. Na wanakuwaga wamejipanga. Nikisema Victor nimeona. Na huyu ni nani naona Victor? Kwa your side ya mama yako anaitwa me, naona me. Na unanimalizia Mary. Nasema yes Mary. Mary mmekuwa mkipata, kuna mambo mmekuwa mkisumbuana na Mary ama nini nini nini. Exactly. So naanza kubuild from there. Alafu nakwambia Mary ndio anakuroga. Sasa wewe utajaongea na Mary tena? Hauwezi ongea na auntie yako Mary. Noma sana. Alafu ati hii nyumba yenyu Hapa kwenyu naona nyumba, naona nyumba. Nani aishiki kwa nyumba? Naona nyumba, naona nyumba, naona nyumba. Naona nyumba, naona nyumba. Hapa kuna jirani yako na naona giza. My friend, hata kama unaishi msituni ama wapi, lazima ukuwe na jirani. The first person mahali huko ndio jirani yako. Everyone has a neighbor. So wacha kuniambia kuna nyumba unaona, unaona niko na majirani, my friend. Wewe niambie specifically ni jirani mga? In fact, ukitaka false prophet wafunge mdomo, mtu wagana waacha wanaongea tu. Kuna ile ilikuwa ina circulate, aliambiwa South Africa by Bushiri, this false prophet. Akamwambia, I think ni Bushiri, that false prophet. Akamwambia, "Listen, I see death in your family. Your father died." Ala, jamaa akamwambia, "Zii, my father is alive." Hai, hiyo kitu ilichukuliwa teke mbaya, ikavutwa haraka, lakini kwa wale watu wanachukua na masimu ikacirculate. Jamaa anasema, "Zii, my father is alive," na huyu prophet amesema your father is dead. So freedom ya cult, ukitaka kujua uko kwa cult, start questioning. Hakutakuwa na liberty ama freedom ya kuquestion anything. Pastor anawapatia soap ya kuoga nyinyi wote nayo, black soap, na anakuambia saa zile specifications, saa zile utaoga na hiyo sabuni, si anytime, si ati usikie upige ndirao, ati usikie ati kuna joto uanze kuoga. Nani alikuambia uoge saa 8 ya mchana? Anataka uoge saa 6, saa 6, kwa sababu iko na perfume na irizi ya kuvuruta jini. You will be possessed at 12 na they will take your soul na waende nayo, wapige raundi nayo, wafanyishe mambo mingi, wairudishe asubuhi. So you shall be possessed because of that soap. That is how things work. Maji mnakunywaga kwa hizi makanisa, waba maji, watu wengi hawajui maji zinakuwa zimewekwa nini. Wewe unanunua tu maji, hujui ni nini. Zingine zinakuwaga zimewekwa maji ya maiti kidogo, maji ya maiti, maji ya maiti, maji ya maiti, maji ya maiti. Hii maji ya maiti inanunuliago kwa mochari. Many mortuary attendants wanakuwa rada ya kuuza hiyo waba. Wakiuza dead nini, wakipanguza the dead, hiyo waba wanauzia wachungaji fulani na wase fulani wa cults. So unawekewa kwa ile maji safi, inamixiwa kidogo, mnauziwa, mnaambiwa maji ya upako, utakunywa maji ya maiti huku nje. Na let me tell you, kwa sababu hiyo maji ya maiti iko na irizi, ukikunywa hiyo maji, everything that you have inaanza kukufa because ni maji ya maiti, dead. Your relationship inaanza kukache, inaanza kudedi, biashara zako zinaanza kudedi. Kama uko na watoi, magonjwa hizi haitaitoka home, na ikiweza inatoka na mmoja. Everything yako inaanzaga because ya ile maji ama ile mafuta ya upako. Wachana na mafuta na maji ya upako. Have faith in God alone. Hivyo huko amini Kristo peke yake, na usiumbe yumbe, usiumbe umbe. Kaa kwa Yesu huyo tu, kaa kwa huyo na uamini huyo, na mtu asikuchanganye na maji na mafuta na nini na kifagio. Mshindage mkifagia vifagio, tutafagia nazo nyumba ama ni kufagia mapepo, eh? Unaambiwa uanze kufagia nini? Ufagie nyumba ati shida zitaisha. Enda utafute kazi bana. Go look for job. Piga hustle. Pata do yako fiti, invest. Wacha mambo ya kufagia umaskini ati kwako ati unafagia na nini? Because it is written in the book of Mark. No. Christ alikuwa anapatiana an illustration of searching the lost coin. Okay? It was not a real story. Ilikuwa parable. So wacha kununua kifagio ati uende ukafagia shida. Eh? Freedom ile uko nayo ni the Holy Spirit alone. Naweka macho yako kwa Kristo. Wakikupoteza hapo, wewe umepotea kweli. Umepotea kweli.
Ukiona tu watu wanatoa Yesu kwa nini? Kwa picture, wanakuletea mtu mwingine. Run for your life. Ama utaperish. And they may drag your soul to hell. These preachers and these cults. Wana box Christ kila saa. It is not about faith in Christ. Kuna kitu unafaa kuongeza so that you can be blessed, so that you can do this, so that you can do this. That is a cult. The blood of Jesus is enough. 100%. It is enough. Hakuna sacrifice utaongeza na hakuna sacrifice utapunguza. The blood of Jesus is enough. Kuna place ingine tulikuwa tunaendanga. Mi nilikuwa nimeambiango na mtu fulani alikuwa anaenda nini, fellowship fulani 2019. Akaniambia ni aje, hebu kama tuende hii fellowship ukaniambia. Tukaenda tukapray, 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 wana pray. Iko kwa nyumba, iko kwa mtu kwa nyumba. Watu wanachemka. Sasa the preacher anasema, a very good lady. The preacher anasema lazima uadisie kitu. The blood of Jesus, it is not enough. You must weka kitu na pia muende muone mchungaji wao. The overall generosia. So the blood of Jesus is not enough. Kuna sadaka ya kujishikanisha na some things. Kuna sadaka ya kujiachanisha na some things. Run for your life. The blood of Jesus, I'm telling you, it is enough. Christ yeye mwenyewe alijisemea it is finished. If it is finished, and a preacher anakuambia it is not yet finished, you finish by kuwekelea kitu fulani kwa altar. Think about it. Whom should you believe? Christ, your savior, or your minister? Okay? So the Holy Spirit will guide you into all things. Question. When you question, it is only the time you will have an answer. Moderator, kuja pin for me maswali. Naona zimekuwa mingi sana, zimeaccumulate. Moderator. Wengine husema Jesus juu jina Jesus iko na nguvu sana, kama mtu sio wetu haizi taja na aishi. Ni ukweli. Wanasema Jesus haraka haraka kama wamepita. My people perish for lack of knowledge. It is true. You perish for lack of knowledge. Shakahola ilikuwa deadly, ilikuwa deadly sana. Teacher, leo nilishindwa kufast but nita replace. Huyu amekula huyu. This is a victim. This is a victim. Sheng ndio ilifanya niokoke. Exactly. Unaona? Mwingine anasema Sheng ndio ilifanya ilituleta huku. Wow. Sasa, alafu sasa nikiwacha kuongea na Sheng, nianze badala ya God naanza kusema God. Naanza ati mpaka kutweng. Sasa nitapreachia kina nani? Na siwezi outsmart watu wale wanaongea kizungu. Hata mimi nilikuwa nashindwa mbona God hakunipatia kizungu. Kizungu mingi mingi. Kumbe alikuwa na reason. Alikuwa na reason hata ya kuona hiyo maisha nilikuwa naishi mpaka saa hii. Maisha ya dhambi. Sasa hii najua mambo mingi kuhusu tule tu dhambi dhambi. So when you approach me na tu dhambi dhambi tuingine, mimi nishaifanya tu dhambi dhambi tu uto. So God akikuleta hapa, at least niko na ka advice naweza kupatia kadogo kanaweza maybe kusaidia mahali. So God ako na reason ya kila kitu. What is the content of the new covenant, Pastor? The content of the new covenant, it is faith in Christ alone. Hakuna kitu unahadisia. When you believe in Christ, you are righteous. You have become born again. You will go to heaven. So you shall receive the Holy Spirit when you believe in Christ. The Holy Spirit will guide you into all things. Ndio usiyumbe yumbe kwa imani. Hata kuclarify what is right and what is wrong. Very simple. Yet very hard to some people. God, mi napenda makeup. Nipee mwenye anapenda wa makeup.
Huyu ni anaitwa Jess. Anapenda wasichana wanajipaka makeup makeup hivi. So kama hapa kuna msichana anapakanga makeup, anaweza taka Jess. Jess. Kuna wengi hapa kwa kanisa wanapaka makeup. So na if the church itakuwa uniform moja hawapakagi makeup, what kind of church do you think itakuwa? Mademu wetu hawapakagi, mademu wetu wanajiachiliaga hivyo. Ndio nakuambia the Holy Spirit guides as Christians. Kuna a woman hapendi kupaka makeup, like ako hivyo. And don't make a mistake, na nawaambiaga men, don't make a mistake uende huku nje uchukue dem hapendi makeup, then uanze kumforce kukuwa na makeup. No, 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 no. Don't do that. Utakuwa unakosea that woman sana. What you do, wewe tafuta dem anapenda kujichora na lipstick. Kuna mama fulani hapa najua anauzaga sambusa hapa mtaani. That woman mimi sijai, na ni mama kedo 50. Mimi tangu nijue akianza kuuza sambusa, hakuna siku nishai mkosa na lipstick mpaka leo. Hata kesho najua nikipita Zabe, najua nitamuona bado na makeup, na ni mama. So kuna mademu wako hivyo. So wewe kama hutaki dem ako na makeup, usichukue demo wa makeup umpeleke kwako, uanze kumwambia ati unapenda vitu natural. Chukulia natural huko nje ukiendanga, because there is no way unaweza chukua mtoto wa watu kuja kumconvert kwa nyumba yako. No, that is a personality unatry kuchange, na itakuwa ngumu. Atakuwa anafanya for you but yeye hafurahi. So chukua wewe ile kitu unataka, chukua. You choose mapema mapema what you want. So Jess, inakubalika. Kama unapenda demo makeup, chukua demo anapaka makeup for the glory of the name of Jesus. Na kwa ule hataki mtu anapakaga makeup, chukua pia huyo ule apakagi, but don't try to change personalities za watu. Service Point anasema kila mtu ako na conviction yake. Exactly. What is the, all right, that is already nimejibu. Teacher, watu wa bangi husema ni herbal and it doesn't defile a man. What's your thought mimi sasa on it? I was in this thing called weed. Nilikuwa kwa bangi for so many years. What I can tell you, mbona God huwaga anakataa bangi ni hii. Si ati si yeye alicreate, ni yeye, si shetani. But bangi iko na kazi yake. Bangi ni mafuta ya dandruffs, na nawaambiaga inakuwaga poa. Na sio bangi unaenda unapaka kichwa. Hapana. Kuna vile inaendaga inaprocessiwa, inatoa hiyo mafuta yake, then una rub kwa kichwa. Dandruffs, huwezi kuwa na dandruffs. Inaitagwa hemp. Go check, inaitagwa hemp, ni ya green green hivi. So mbona unavuta mafuta ya, mbona unavuruta mafuta ya bangi basi? Mafuta ya nywele. Bangi ni mafuta ya nywele. Wacha watu wapake nywele mafuta. Wacha kuvuta bangi, ni mafuta. Kuna watu na inakuwaga pia na kamba. Inatengenezaga very strong ropes hizo miti zake. So wacha kamba zitenge, wacha kuvuta kamba. Wacha na kamba kabisa. So ni herbal kwa njia gani? Unaona? Bangi sio ya kuvuta, iko na kazi zake ile Mungu alituwekea. Everything has a reason. Okay? Yeah. Achana na bangi. Bangi, the reason why God huwaga anaichukia ndio nilikuwa nakwambia, inafanyaga msee anakuwa ana change personality, yani una change character kabisa kabisa, like unakuwa mtu tofauti. Yes. Kama hujavuta ni kama umevuta. Utakuwa mwenda wazimu huku nje. Na many of our youths wako rehabilitations because of this thing called bang. Bangi sio supu. Na narudia tu. Bangi sio supu. Bangi itafanya uchizi. Na utachizi, na utachizi sana. Mi niko na friends wamechizi because of bang. Kabisa mtu alifiat. Na unafiat oh. Unafiat na unaenda. Na uendi ukirudi. Mi nilirudi kwa sababu ya nguvu za Mungu.
So I know bank si kitu ya kuchezea. I was there. Kila mtu akae kivyake. Exactly, kila mtu akae kivyake. Ehe. Huyo anasema, "Teacher, nakupendaga bure yaki." Nakupenda pia sana sana sana. Thank you for tuning in this live. Hiyo ni mbogi sasa. So wacha tuingie kidogo kwa, so kucheza pool ama kuweka base ya pool sio mbaya. No, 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 no. Si. Ask the Holy Spirit these things. Sio ni mchezo, ni kama karata, ni kama cards, poker. Wale wase wanapenda kuenjoy kucheza poker, wase wengine wanapenda kucheza chess. Kama nani, Mr. Kennedy, noma sana kwa chess. Anajua kucheza chess. Mi sijui kucheza chess. Unaona? But kadi, poker. Hey, poker tunaweza, poker mi hucheza sana. Poker ya kadi, cards. Noma, napenda sana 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 sana. Napenda poker. Kuna kesha ingine tulikuwaga nayo zamani kutoka 2013. Hiyo kesha tuliacha kuifanya 2020. 7 years. Tulikuwa tunaifanyaga hiyo kesha na ilikuwaga kwa nyumba yangu. Na saa zingine tunaichukua kwa nyumba ya mtu mwingine. Tunapika chai, watu wana contribute. Tunapika chai, tunabuy mamikate, tunabuy food, wasee maybe tutapika machapo usiku nini. We praise and worship, tunapika machapo, tunafanya nini. Ilikuwa inabamba sana hiyo kesha. Na hiyo kesha siku moja nitarudisha. Because ilikuwa ina bless sana my heart. Kwa nyumba mna worship, mna praise. Ukitaka kulala unalala hapo. Yeah? Watu wa chai hivyo hivyo. Ikifika saa 10, because hiyo ndio watu wame doze off, wana doze off nini, tunatoa games. Tulikuwa tunacheza games kwa nyumba, yaani ya kuchora, mnachora, mtu anafanya kitu anasema mjue hiyo ni nini, mnainua mikono mnasema, then tukishamaliza hiyo kuna wase wanacheza cards. Ilikuwa inatubamba na ilikuwa inatubless. By the time tutoke huko 6, watu wakirudi kwa makwao, kwa my estate zile wametoka, tulikuwa tunablessiwa sana. People used to look forward for that kesha sana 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 sana. Tulikuwa mpaka tunachoma mbuzi kwa nyumba. Watu wanakuja na nini? Watu wanakuja, mtu anakuja na jiko hii ya kuchoma nyama. That time na gari yake anapaka hapo nje. So tunaipandisha kwa stairs, tunaiweka kwa, what is this? Inaitwa balcony. Nilikuwa naishi kwa nyumba kubwa, two bedroom. So kulikuwa na this balcony kubwa sana. So tulikuwa tunachomea hapo. Then nyumba ina occupy wasee kama 30. Mayuti. Day and night. Ilikuwa inatubless sana. By the time tufike 6 asubuhi, God ametubless sana. So you can wake a pool. Pool is not evil. Pool is not evil. Lakini wines and spirits, kitu isikudanganye uende uweke wines and spirits. Ati biashara ni biashara, biashara si biashara. So games hazina shida. Na games zingine za kamari kama gambling usijaribu. Inavunja familia za watu. Inavunja familia za watu kamari. Hizi betting, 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 betting. Kuna vile wase wanakuwa mpaka addicted, wana commit suicide. Hakuna mahali ushaisikiza poker ya kadi ati msee ame commit suicide. No. But kitu inameza nini ya watu. Nini ya watu inaitwaje? Pesa za watu, watu mpaka wanauza vitu za nyumba ili waende wakabet. It is an addiction and a very serious one. Na kama uko kwa hiyo addiction ya betting, manze, may God help you utoke huko, because utajikula na ukule wengine. Okay? So pool Simba, this is who? This is Kamash. Noma sana. Noma sana. Umenikumbusha mbali sana tukichezaga poker. Ilikuwa inabamba sana. The Fishers of Men hatutokeagi na games, but tutalainisha.
Games zinafaa sana. But pia si tunachezaga inaitagwaje? Kalongo, inaitaga si kalongo, inaitwa nini ka inaitwa nini?
Kati.
Kati.
Teacher.
One of our favorite kati. Eh? Mwai lazima agongwe. Lakini Mwai yako wapi huyu Mwai? Hmm? Mwai hawezi hepa hepa nini? Hiyo ball. Yes, Jeremiah 31:31. Alright, so tuingie kwa TikTok, wacha tuanze na Maureen wa Mombasa. Then tuende kwa Damaseni. Maureen wa Mombasa. Maureen wa Mombasa. Maureen wa Mombasa left. Ni kama network yake imeanguka. Wacha tusikize Damaseni. This is Maureen mwingine.
Teacher, nilikuwa nasema kwa Mkristo kuuza dawa ya kienyeji ni vibaya.
Kufanya nini?
Kuuza dawa ya kienyeji
Dawa ya kienyeji iko sawa.
ama kukunywa.
Dawa ya kienyeji iko sawa. Dawa ya kienyeji iko sawa.
Ah.
Hata sijui ama hii ni dawa ya kienyeji. Mimi nakunywa kama sasa unaona. Mimi nakunywa zinaitwaje hibiscus. Ndio hiyo hibiscus hapa. Sijui ama ni dawa ya kienyeji. Na pia kuna watu wanacheza wana boil moringa. Hiyo ni dawa ya kienyeji. I think hata niko na moringa kwa nyumba hapa. Kuna hizo hizo ni God ametupee. Sio shetani amefanya hizo vitu zikue. Kitu kama nini? Olive, inaitwa olive aloe vera ya kupaka skin, vitu kama hizo kufanya ABCD. Hizo ni vitu za kienyeji. It is not a sin. Mbona uendee mafuta ya Nivea uite takatifu na aloe vera unaicriminalize, unasema hii ni ya shetani kwa sababu imeitwa kienyeji? Sio kila kitu ya kienyeji ni wrong. Angalia kama tunachemshanga inaitwaje? Mwarobaini. Mwarobaini ni kali, lakini nakwambia nayo tumbo yako inakuwa safi. Ni dawa ya kienyeji. Okay? In fact, acha nikuambie, Mungu alikuwa anataka ikuwe hivyo, that the trees and their leaves are for the healing of the nation. Unaenda unakata kuna mali nilikuwa naendaga prayer na hapa chini. Niliona mzai fulani ametokea na panga. Nikashindwa huyu mzai tena rada. Mi niko huko prayer. Mzee amekuja ako na panga. Kumbe kwa hiyo park mahali naendaga prayer amekuja kukata the backs of a tree. Kuna ile inaitwa mokindori. Watu wa mlima, mokindori. Hiyo mokindori hii ni yao. The back of that tree ni dawa ya tumbo. So alikuwa amekuja kutoa achukue. Akaniambia ni aje poa ala. Kidogo nikamuuliza tena imekuaje? Akaniambia hii kitu ni dawa ya tumbo. Wewe huoni hizo miti hiyo bark zimetolewa tolewa. Na yenyewe nikiangalia hivi bark hizo za miti zimechipuka chipuka. Kumbe watu wamekuwaga wakiingia huko. Na siku moja nitajaribu. So what are we saying? Miti ni dawa. It is not satanic. Shida inakujaga hapa. Kwa sababu pia wachawi wanajua hizi vitu. Miti ni dawa na whatever. What they do, wanaendaga kama ni moringa tree, wanachukua the back of the trees ama the roots, wana add irizi because the moringa tree kuna kitu inamaanisha spiritually. Huyu hachezi physically, huyu amekuja kuchukua physical thing, attach spiritual things to it. Hapa ndio Maureen nataka uget sana. Akichukua that moringa tree roots zake atai smash, then aweke maybe the ash of bones ama ash ya kitu fulani, then aanze kudeclare maneno kwa hiyo concoction. So kwa hiyo mixture ataanza sasa kusema ni nini itaenda kufanya, then anakupatia ikiwa hirizi. Hiyo hirizi ukienda nayo itafanya zile vitu mchawi alisema, because not only ni physical for attachment, point of contact, na ile kitu ina mean in the world of the living, but bado iko na maneno ya mchawi.
Ameweka hirizi, imemekiwa ikakuwa hirizi. Hapo sasa ndio miti ni dawa inaingia. Na usione mahali pameandikwa miti ni dawa na ukaona ati mganga wa kienyeji, ati ukafikiria sasa huyo ametumwa na Mungu. We, mganga wa kienyeji ama daktari wa kienyeji anatumiaga kitu inaitagwa mizimu, the spirits of the dead. So hawa ndio wanakuwaga na misikule sana sana, watu wale walikufa kimiujiza, their souls anakuwaga nazo, anatumiaga, anakuambia mababu walisema. Mababu wa gani? The Bible is very clear, 9:5 Ecclesiastes, that the dead know nothing. How are you able to talk to the dead if the word of God inasema the dead know nothing? Na tunasema ni ancestors wako unaita. Ancestors wa gani? These are familiar spirits na spirits za the departed. Wanaitagwa miskule. Those guys are still living, but their bodies zimekulwa. So huyo mtu hawezi proceed hell kwa sababu siku zake za kuingia huyo hajakosa, haijafika. Ile siku yake ya kuenda itafika, atadisappear. Hata akiwa kwa mchawi atadisappear na ende hell. So the dead know nothing. Na these guys wanaitwa waganga wa kienyeji wanatumiaga mizimu. Mizimu. Atakupatia dawa lakini utatii. Ameshikanisha hiyo ni hirizi amekupea kama dawa. So wewe unaenda kujitibu na hirizi. Anatumiaga mizimu. You must know that these people. Ati mganga wa kienyeji tunatibu mapenzi. Sasa wewe buka chini ujiulize mapenzi inatibiwa aje? Hata kama wenyewe ni danda. Hata kama wewe ni danda aje, wewe jiulize. Ati tunarudisha kitu iliyopotea. Huyu mtu si DCI, kitu ya kwanza. Na anakuambia anarudishaga vitu zilizopotea. Na anatibu mapenzi. Na anapatiana roho, anapatiana pete ya utajiri. Kwanza inaitagwa lucky ring. Wanakuwa wameandika kwa hizo posters zao, lucky ring. Niambie. Hata wewe sema hujui kitu yoyote. Niambie.
Ticha, nishaienda kwa mganga wa kienyeji.
Unasikia sasa? Wameanza kujitokeza. Aha.
Hapo sikuwa nimeokoka ticha. So nilikuwa ni mimi na shosho yangu, sister ya babu yangu alikuwa ameibiwa makuku. So tukaenda ati kwa huyo mganga, anajiita mganga wa Ukambani ako Kitale. Mi niliona signboard yake ilikuwa karibu na church yetu. So mi nikaambia shosh, ameiba, kuja tuende, hawezi lazima tuwashike. Tukaenda huko tukapewa dawa ya kienyeji, wanaambia shosho yangu akunywe ati ndio mwizi atajileta, wenye waliiba watakuja. Sasa shosho yangu akawa anajiuliza, mi nikunywe alafu wajilete aje? Shosho yangu akakatanga kuikunywa. Tisha niliingia huko ndani, nilikuwa nasema tu Yesu nisamee, mimi nimekuja hapa nisamee. Na hata sikuwa nimeokoka but niko tu na hiyo fear. Sistahili hapa mahali.
Exactly.
Ticha, siwezi tena jikuta kwa waganga.
Usiende. So mganga wa kienyeji atakudanganya tu. Yeye mwenyewe anatumia mizimu. Utatibuaje mapenzi? Mapenzi itatibiwa aje? Number 2, mchawi. Even though hawakuwaga wameandika mchawi, no. But mchawi na yeye hatumiagi mizimu, the spirit of the dead, no. Anatumiaga kitu inaitwa majini. Huyo specifically anadiligi na jini. Na ukienda kwake kwa sababu ya kazi, atakupatia jini ile itakusaidia kazi yako inuke. So those two guys, they are very different but doing the same role in the kingdom of darkness. So miti ni dawa, ni dawa, hatukatai. Unaweza ingia kwa forest, uchune majani ya mti fulani, ukuje uboil na usikie nafuu. Iko sawa kabisa. Shida ni uende kwa huyo mtu ako na kanyumba kana ka tule wanaitagaje tule tunyumba twa ngozi, na unakalia hata ngozi ile kiketi unakalia, Alafu anakuambia atakupatia utajiri. Kama huyo mtu ni ukweli hata, come on. Huyu mtu umempelekea do, huyu mtu umempelekea faith yako, na huyu mtu ameenda kukupatia hirizi. Ili jiulize maswali, anatumia mizimu, the spirit of the dead. It will work, but na wewe umekuwa captive of the enemy. Huko kujitoa ni ngori. Yes, ukienda kujichuja hivi, biashara ikishainuka inasota, unarudi tena kwa ule jamaa, biashara inainuka. Ukijaribu kujichomoa tena, biashara inasambaratika. Ukirudi inakuwa BA. Mizimu. Alright, wacha tuende Mombasani. Yes, Maureen from Mombasa.
Praise God, teacher.
Amen.
Nilikuwa nauliza, na je, mtu aki most of the time maybe tuseme 40%, 50% ya ndoto zinakuanga ni ile ukiwa kwa market unanunua nini kitu kwa market, na ni the same, mostly ni the same lane, na kuna mama specific wanaenda kubengi kwake, maybe avocado, vitu tu random tu za kibanda, ama kwa hiyo lane kuna kaduka, maybe nataka kula kitu naenda kununua hapo, na naotanga tu nikiwa kwa market inaweza kuwa.
First of all, dream unaweza letewa emotion hata ya 20 years. Vile ulifeel ukiwa primary school kuhusu mwalimu fulani, that emotion inaweza come to play even after 20 years kwa dream. That's why saa zingine unaweza ota na dem yako ule wa class 6 na usikie ukiamka, yani ulikuwa umependa huyo dem kabisa kwa dream, because ile emotion ulitoa kule bado. Emotion ni spirit, it doesn't die. It is a spiritual, sasa nitaitaje, ni kitu ki spiritual emotion ile unatoa, love, hate, mercy, all these things, they are spiritual. Now kwa dream after 20 years unaweza lala ile emotion come into play, then uote hivyo. Now maybe ushaienda kwa kasoko, maybe place fulani ukatoa emotion fulani kuhusu hiyo place, inaweza kuja kwa dream. That is physical. Number 2, kuna kitu God anaweza kuwa anataka kukuonesha kuhusu that place. Ikubuy the same street, the same repetition of dream. Kuna kitu God anaweza taka kukuonesha kuhusu that dream. Now about your life, situation iko hivi Maureen, ni ati kila saa ukiona, ukitaka saa kujua meaning ya hii dream, kila saa ukiona hiyo dream, what happens the next day ama the next week? Enda angalia vizuri, kaa rada sasa. Ukiota tena, what happens? Sasa hapo ndio utajua ni nini Mungu anajaribu kukuambia. Maureen,
Nitachunguza, wacha nitaangalia cause imejirepeat for the longest time, najua since nimejijua hiyo ya market na nikiwa chuo boarding kwa dormitory, hizo mbili zojirepeat sana.
chunguza. Yeah. Yeah.
Kwa dormitory nikichelewa kupanga line ya kwenda kukula food.
Yeah. All right. Chunguza, chunguza. What happens? What happens after that dream? Rax anasema ni kedo spiritual. Yes, ni kedo spiritual. Hiyo ndio jina tunaweza ipatia. Then Frank from Tasi anasema kuna wale ndugu zetu kidogo wanachanganya herbs na damu. Yeah. Don't eat blood, don't drink blood. More anasema herbs plus spirits. Yes. Mi hupenda fota. Hiyo fota ni nini sijaielewa. That is vidiut. Territorial spirits, do you know about it and how to deal with it? Territorial spirit ni spirit ya territories. Because demons na vitengo zake zote wamejipanga kama government yenyu vile imejipanga. Kuna MCA, kuna wale wako chini, kuna MP, kuna senator.
Hivyo ndio demons zinakuwa, si moja, zimejipanga kikosi, then inaenda pale juu mpaka kina Lucifer. No, territorial demon ni territory. Ukisikia tu territory ni area fulani inasimamiliwa na demon. Kuna demon iko kwa slum fulani ina make sure watu haurise, yaani umaskini iko kwa hiyo slum. Hata ujaribu aje kujituma, uko pale pale unless utoke kwa hiyo slum. Ukitoka kwa hiyo slum unanawiri, inakuanga hivyo. Haya, pale pale wanaweza kuwa wameweka territory iko na prostitution. Kadem kana grow 16 years ball, 16 years kashaanza kujiuza, prostitution kwa hiyo area. Na vijana wakifika 15 years, 14 years, 16 years wezi. So kuna spirit ya prostitution na kuna spirit pia ya robbery. That's why unasikiaga mtaa fulani, we sisi ndio tunasemanga mtaa fulani kuna kuwaga na wizi. Exactly what you are saying, the territorial demon kwa hiyo area ni ya wizi. Hivyo ndio mtu anajuaga territory demon ni gani inasema. Kuna wase wanasemaga uko Kitui, ukitaka uchawi unaenda Kitui. Exactly. So the territory, the demon imeshikilia Kitui huko, unapata majorly ni witchcraft. Ukienda Kilifi, Mombasani, uchawi. Hata wase wanasema ukitaka irizi, mbona unashinda ukipanda Embu? Enda Mombasa. Why Mombasa? Mbona tunajua ni Mombasa kuna kuwaga na irizi? Kwa sababu that is a territory ya uchawi. So the demon iko huko down ni demon ya uchawi, witchcraft. You see? Hivyo ndio msee anajuaga regions. Hivyo ndio msee anajuaga region. So region yako iko aje? Jiulize. Hiyo nimekujibu. That is Mr. Mugambi. That is Jesus Christ.
Teacher,
Yes, please.
oh, pole kukuinterrupt. Nini huku Coast irizi ni kama ka tradition. Ni kama venye kuna tradition za Kikikuyu za hivyo, huku ni kama tradition cause mtoi wangu wa kwanza kupata nilimpata akiwa kamkonda. Nikaambiwa na mama mwingine nimfunge kitu kwa mkono. Iri kakitu tu ka black tu, kakitu simple tu unaweza kadharau, kamefungiliwa na kambegu ndani. Akati nimfunge atanona. Nikamwambia alifu ayati itamlinda. Nikamuuliza, sasa hii kitu ni mimi ndio nitailinda ama hiyo ndio italinda mtoto? Akaanza kucheka, akaambia hapana, itamlinda. Nikamwambia we, mimi sitaki, sababu hii kitu mimi ndo nitailinda isipotee, haiwezi nilinda. Huku ni kama inakuanga ni kama venye unaendanga tu hosi. Huku kwenda kwa mganga ni kama kuingia hosi, kuvaa hirizi ni kama kuingia hosi, ni kitu normal tu,
Unaona? Hirizi ni si normal kwako.
lakini si normal kwangu.
Unaona sasa? Hirizi inakuwaga, yani territorial demons inakuwaga hivyo. Unaweza jua area ukienda tu unajua territory demon ile ina rule hapa ni gani. Very simple to know. Wewe angalia tu vile watu wana behave, utajua wamesukumwa na nini. Pia kuna kuwaga na tu street kwa mtaa yenyu. Nataka upige msasa. Go investigate in your places zile mnakaaga estates. Si unajua pale kuna kuwaga na ka street kapombe. Yaani tubaesa, yani tuko hapa kuna tu wines and spirit hii bar, wines and spirits bar, ako ka street kana kwa kapombe. Ako ni ka territory, ka demon ya ulevi na iko hapo. Na haiwezi kubali hizo baa zifungwe na haiwezi kubali kanisa ikomboe hapo. Haiwezi kubali. Wanakuwa wamerule nako ka street hakajaanza jana. Go check. Kamekuwa na history yako ka area. Kumekuwa na ka history ka tupombe pombe tu wines and spirit. Hiyo hii duka ikitokwa mwingine anarudi ni pombe bado wines and spirit. Exactly. Enda kwa kila estate kuna kuwaga na uto tuchoche. Unajuanga kwa hii estate ukitaka pombe ni na huku chini. Ukitaka bangi ni na huku. Ukitaka usharati ni pale kwa zile unaenda unasimama. Exactly. Those are territorial demons. Wanasimamilia ka street. Because demons zinakuwaga zimejipanga. Kuna ile demon inasimamilia houses.
Kuna ile demon inasimamilia streets. Street. Street, like street hii iko na demon yake. Street hiyo ingine iko na demon. Haya. Toka hapo kuna demon inasimamilia hiyo area. So imeshika ulevi, imeshika ukahaba, imeshika wizi, imeshika mauaji hivyo. Ukienda juu yake imeshika hiyo estate yote sasa. Ukitoka hapo imeshikanisha estate kama nne pamoja. Ukitoka hapo unaenda mpaka zone. Hivyo ndio mapepo huwaga zimejipanga. Ni government ingine wazimu, so that they can oppress the people, so that they can, mtu usiwahi toka kwa hiyo bondage ya ulevi. So they see to it you get drunk till you die. They see to it you prostitute yourself till you get sick, you die. And if you will not get sick, utauliwa kwa lodging. Mnasikia kahaba saa hii inakuja kwa news. Mnasikia kuna mwili ya kahaba ilipatikana kwa nyumba za kigeni, sijui nini nini, lodging. That is the work of the demons, to see you never come out of that prison. They are territorial demons. Hivyo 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 inaendaga mpaka inashika Kenya. So kuna demon inasimamiliaga Kenya, waga inajibu mashtaka kwa wale wakuu mapepo, the fallen angels. Waga inatoa taarifa kila siku, what are Kenyans doing, what are Kenyans thinking. So huyo na yeye sasa si wa ile street, huyo ni mkubwa kuliko wa ile street. Hivyo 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 hivyo. Then tunaenda East Africa, kuna ule ameshika East Africa, kuna ule ameshika Eastern Africa, ameshikanisha mpaka nini, Ethiopia, ni mkubwa wa hapo. Territorial demons. Hii kitu iko in the book of nini, the book of Daniel. Territorial demons. Have you never read about the king of Persia? It is a territorial demon. Inaenda hivyo mpaka sasa demon fulani inashika Afrika. Sasa alafu kuna kuja overall Lucifer, ule ameshika dunia mzima, the god of this world. 1 Corinthians chapter 4. Unaona? That is a government. Hata Yesu alirecognize akasema, if the kingdom of Satan fights within itself, meaning there is a kingdom, na that kingdom iko na structures. Iko na structures. So si guesswork, wako na ranks. Wako na ranks. Pale juu, leo tulikuwa tunaangalia pale juu wako majenerali sita. Tulikuwa tunaangalia na David leo. Wako na majenerali ngapi? Sita wa kimapepo. The fallen angels, wale wako pale juu. Noma sana, noma sana, noma sana. Hiyo ndio 666, mfumo wa dunia basi. Alright, tusiende hapo sana kwa mapepo. Watu wengine washindwe kulala. So, wacha tusikie Doreen. Doreen, uko na swali gani na si ya mapepo?
Mwalimu, so niruhusu mwenye ameuliza swali amefanya vizuri juu amenisaidia mwalimu. 'Cause juzi nimekuwa na hii dream. Teacher, niko kwa street, then naona mwanamke wa kimapepo hii ya witchcraft ameketi kwenye kiti kama kia mfalme, then kuna watu kando yake wanamworship. Niko kwa hiyo street, I'm just looking at them. The next step naona niko katikati ya hao Waislamu wanasema wallahu akbar, na mimi niko katikati yao. So wakisema hivyo na mimi in my heart nasema Jesus is Lord. So I was mentioning the name of Jesus in myself, but niko ndani yao. So nikajiuliza hii territorial ni ya Kenya ama ni ya huku? So the moment niliona hao watu wa Akbar kwa hiyo group, nikajua ni territory ya huku. So teacher, how can you overcome them? Because nilipray but I didn't know kama ni, unajua ni vizuri una pray na wisdom ndio ujue kupiga mawe yako, siku unalenga tu kwa hewa. So God alikuwa ananionyesha ni hii territory ama ni territory gani nilikuwa naonyeshwa.
Siwezi jua ni territory gani Doreen, but ni hiyo territory ya watu. Yes. Naona Edith huko nyuma anasema ati hao majenerali ni wagani? Kuna majina zao ni za Kilatino, zinakuwa ngumu hata kutamka. Niko na majina zao hapa kwa simu. So ukitaka nitakurushia, hata nitarusha tu kwa group.
Wanakuwa six major generals of Lucifer. Akina Satanagasi, Lucifer, Gehofokole zinakuwaga za Kilatini. Endo chukue ufunguo pale mami.
Iko.
Za Kilatino. Ndakupatia Edith wasome. Angalie kwa hili so. Shika, teremka umpatie hii kwa gate. Yes. Aha. Yes, Doreen, mkono wako iko juu, bado uko na swali. Kwa nini wanaitwa na Latini? These demons, Kilatini ndio ilikuwa ime widespread that time. Kilatin, sawa.
Shafunguliwa.
But kuna majina za, unajua mademons waga zina change. Ikikuja kwetu kwa kama Waluya, Wakikuyu, Wakalenjin, zitaitwa na majina za huko. But ni the same demon. Ni the same demon. Sasa mimi kama Mkikuyu mimi siwezi jua wanaitaga aje hizo mapepo sita. So iko kwa Kilatino najua. Anyway, aha. Okay. By the way, hiyo namba yao 6663 humaanisha nini teacher? Ni system. Yaani hao wote wanataka kutengeneza system ile hauwezi jitoa. Wana dictate ni nini unanunua, wana dictate unanunua wapi, wana dictate unapata information gani. Uonagi mpaka siku hizi simu ukifikiria kitu ukienda kuangalia unapata inajiandika hapo juu kabla. Sijui ama mmepata hiyo. You are thinking about something, then the time unaenda kusearch kitu already inakuambia ni nini ulikuwa unafikiria. Nakwambia technology ile inakuja, mwanadamu sidhani ataweza. Jana nilikuwa naona hii kitu ya kuchimba, sijui inaitagwa aje, katapila, ilikuwa inachimba mahali. Nikakaa nikiangalia hiyo kitu for 2 days, imekuwa ikichimba sewer line na huku chini ya wa Chinese. Nakwambia hiyo kitu vile inamakinika, inafanya zzz, zzz, akili ya binadamu, technology, it is more powerful than man. That machine ina kuwa prompted na mwanadamu ndio, lakini ile mwanadamu hawezi chimba hiyo mawe hivi, lakini through iko kimashine kinachimba mawe na kinafanya kazi haraka. Hiyo ni machine. Na katapila si ya jana, imetengenezwa zamani. Sasa wanaleta electric caterpillars, wanaleta electric cars. So sasa tunaondokea mafuta power, then wanaleta internet, wataziweka mawazo hizo hizo machines, hata huwezi amini. Sasa hivi wanashatengeneza robot. Sijui kama umeona dogi ya robot. Kuna mtu ameona dogi ya robot kwa internet? Inaambiwa sit, ina sit. Already iko connected na mtandao, iko na akili kama za dogi. Sit, inafanya fanya hivi. Sasa dogi ya chuma inatumia, itumii mafuta, mafuta ni za zamani, inatumia electric na akili yake imewekwa internet, AI. So the more wataenda wakiadvance hizi machines, the more sisi wanadamu tutakuwa kwa risk, because zitakuwa zinafanya everything. Gari utakuwa unaingia unaiambia nipeleke tao, inaenda inakupeleka tao. Lakini sasa watatengeneza military za robots, hauwezi jitoa. They are more powerful than... Na usidhani ka robot katakuwa kadogo vile unafikiria. Kama katapila inatoshana hivyo, inasongesha katapila, katapila inaweza ng'oa nyumba ile nyinyi mmejenga. So robots zitakuwa na nguvu more than a man, na iko na akili ya AI. So kama ni kushikwa na polisi, watazifanya zikwe, na utaona yuli we wait, military watamilitarize military na wataifanya robotic kabisa. So kutakuwa na majeshi wa robot, mapolisi wa robot. As we speak, China kuna polisi za robot, Sijui kama mmeziona kagari kanapitaga kakiona CCTV hivi China, kanapita hivi kakiangalia kakituma information. Sasa bado hawaja advance. Wakiendelea ku advance na AI, utapata sasa inatengenezwa kama structure ya mwanadamu. You cannot run. Iko na nguvu, we mwanadamu hauna. Juu kitu ya kwanza, hii kitu haihemi. Ikisema ni kukukimbiza, hauwezi hepa, hauwezi hepa. Na in itself kuna vile inaweza fanya ikushike. Yenyewe iko na marisasi, iko na moto, iko na nini. Yaani mwanadamu mi hata najihurumia tu. These things zikifika system ya watu, oh, itakuwa hard. Itakuwa hard for humans.
Ticha, hata nikipanda kwa miti inaweza nifata.
Kwanza inakata mti because
Naanguka kwa maji nayo ianguke kwa maji.
Ukaangalia kitu kama ndege. Ndege waga kama sahi kuna kama kanini fulani kana fly ka drone. What makes you think na we huwezi buruka? What makes you think your drone, that robotic drone iwezi panda kwa mti? Noma sana. So we are humans are in a very hard place sahi tu as we speak. AI ina advance, robots zina come. Kuna dream nili have last year. I think last year nilikuwa napita place hivi, then ka robot kakatokea. Nakwambia ka robot kalinitoa mbio, nikaamka. Saa zile kameenda kunishika nikaamka. That dream sijawahi sahau. Yesu baba yangu, sijawahi sahau that dream. Vile nilitoka Unyoya, nilikuwa tu napita place, robot ikatokea, iko na ni kichwa alafu nini hapa inakaa ni kama headphones. Sijui mzee unaita tu robot ni kama hapa kakona tu masikio fulani tunakaa kama tu headphones, kakichwa karound kakona tu vitu tunakaa tu headphones hako. Nilikuwa napita tukaangaliana nayo hivi, ilinitoa teke. Saa zile imeenda kunishika hivi nikadisappear, nikaamka huku. That dream ilikuwa so short but iko na message kubwa sana. These guys are coming. AI ita advance, itatushika sisi wenyewe. Yes, itakuwa technology ingine noma. So the fallen angels wao ndio wanaleta hizi vitu. Leo hii unaweza chat na AI ni kama mtu. Ukiboeka unaingia Meta. Unauliza ni aje ni aje, inakwambia poa. Mpaka inaongea Sheng. Go try Meta, si inaongea Sheng. Meta ya WhatsApp. Kuna Meta sahi kwa WhatsApp. Achani kunyamaza, ni kama ni mimi uchat tu na Meta peke yake. Meta mimi naifanyishaga hesabu za calculations baada ya kushinda nikifanya calculator. So these guys, they will become smart and smart and smart and smart until waweze kutushika kwa hii life, na tutasumbuka sana. So you will not buy, you will not do anything kama hauna chapa yao. Hapo ndio wanataka kutushika. Oh, hata ya Facebook. All right.
Sasa ticha, tutafanya aje hapo sasa?
And the people that know their God shall be strong, and they shall do exploits. So what the devil thinks atatushika nayo as born again Christians, atashtuka kama meza. Sisi tuko na Roho Mtakatifu. Huyu ni Mungu Bwana, huyu ni Mungu wa miungu, ako juu ya AI. So hata wakituwekea mifumo zinakaaje, tuko above them, hawataweza kutuconquer. They will never conquer the King of Kings and the Lord of Lords. They will never. Hata wakakuja na mfumo ya AI. Mungu atajua vile tutakula, Mungu atajua vile tutaishi, Mungu atajua vile tutakunywa maji, Mungu atajua vile tutavaa. Hiyo ni kazi yake. So whatever they devise, it will not come against us. Watajaribu kutuwekea but hawataweza. Kwa sababu Satan cannot control the world spiritually. So anataka kuifanya physically pia. So through AI na kila kitu, technology, ataweza kucontrol man vizuri. Yes. Satan cannot see everywhere. Haezi. Mungu tu ndiye anakuwaga kila place. Satan hana hiyo uwezo.
So anasaidiwa pia na machine pia yeye. So that weke CCTV kila place, everywhere, unaweza julikana na zinatuma information. Itakuwa hard but itakuwa fiti. Yes, Dorin.
Yeah, nilikuwa nataka kuongezea tu kitu for Christians, of which inaweza tupata hata sisi tukiwa hai. Like unaona Joshua alikuwa anashinda kiembe. Ukiona the book of Joshua, Mungu ameambia Joshua mara mingi sana, do not fear, do not fear. So one of the things inatufanya sisi wa Kristo tuingie maji itakuwa fear. For now as Christian, kitu tunafaa kupractice saizi ni tukuwe na kitu inaitwa courage na tujue Mungu wetu ni nani. Yani if tukikuwa na conscience ya kujua the one who is in us is greater than them, we will toboa. Imagine tutatoboa. Utakuwa anakuja hivi unamwambia, I know who I carry. So once you know, those who know their God, they shall do exploit. Once you know your God, hakuna kitu, hata corona ikuja mara saba kwa ulimwengu, it will never take you down. So it's upon you to have the consciousness of the God wako. Ukishajua Mungu wako, wacha wakuje na hizo AI, tutawaangalia hivi, lakini tunajua God ako na sisi. Amen.
Amen. Amen. Amen. That is Minister Zion hapo. Nimeona clip fulani President akisema by December tutakuwa na digital ID. Alright. Ken anasema kama drones zinaua watu huko Russia. Yeah. Drones zinaua Russia. Ukraine wako na madrones zingine deadly sana. Ziko ni deadly deadly sana. Hiyo hata sikusoma, nimesoma. Hiyo kuna mtu ako huko. Ni vile siwezi taka kushare information ya serikali. Ni mmoja wetu hapa. But nakwambia ananipigianga video call. Nakwambia ni kunoma akiwa kwa snow. Huko sasa ni Russia. Vita ya Russia na Ukraine. So wana mado na madrone. Drone inatumwa inakuja inawapepeta. Na ama inaangusha bomb fulani mzito. So robots, those are robots. Hiyo drone ni robot. Ni robot. Ama si tunafikiria robot ni lazima ikae kama binadamu. No, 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 no. No, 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 no. So zina advance daily. Zina advance daily. You can be sure. Kuna Project Eagle Eye hadi many, sijaelewa hiyo. Kuna movies zinakuwaga za Hollywood. Leo ni weekend. Hebu enda utafute Man and Machine, yani movie za Man and Machine. Sasa ndio utaelewa ni nini tunaongea kuhusu. Itakuwa ngumu sana kuhepa. Because hata manyonde zitakuwa za chuma. Dogi ni za chuma. Yaani kila kitu mpaka military yote ni chuma na police. Itakuwa ngori but itakuwa tu hivyo because mwanadamu alikataa Mungu, sasa afanye nini? Hiyo tech ya Google huwa nashangaa sana. Kabla usearch ina predict, yeah. Kabla usearch ina predict nini unataka kusema. Oh, inaitwa excavator. Okay, thank you. Thank you, thank you. For God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, love and sound mind. Thank you. Jesus Christ is the last altar. Mbona tunaambiwa madhabahu itatutetea halafu lazima utoe pesa? No, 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 no. Madhabahu ya ukweli ni ile Yesu aliingia na damu yake, na hiyo madhabahu huwa mbinguni. So when you get born again, already uko na backup ya prayer na everything you need from an altar. That is Christ. Wewe wenzangu, mi naona nimechoka na pia kahoma kuna vile kameniweza. Na sasa hivi unajua pia tumbo iko kerai, bado tunaendelea kwa mfungo. So homa plus njaa pia haikuji vizuri. So mi naomba tu kuretire. Naomba tu kuretire ndio pia niende nitulie kidogo. Nione ama mtu anaweza lala ukiwa kulala siku ya kwanza, kabla siku ya kwanza kulala in this fasting kama hatukuli. Noma sana. Mi nilikuwa nazunguka hivi kwa bed nashindwa rada. Nikule nisikule. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia kijana, sikiza.
Endelea na hiyo mfungo mpaka umalize siku 7. So sisi ndio hawa, tuko kwa siku ya 4. Leo ni the fourth day. Imenibambaje, tumemaliza the fourth day. So kutoka kesho sasa ni kushuka tu. Kushuka, kushuka. Leo ndio ilikuwa climax. Kesho the fifth day, the sixth, seventh. Tuesday sisi ndio hawa. Tunaifungua hapa 6 live live. So tutaifungua tu 6 tuweze kugive thanks hapa. Alafu sasa sahani za githeri zianze kutembea kwa familia. Itakuwa hivyo. Hata sijui kama tutaweza kukula heavy, but try us on Tuesday. Tuesday after 6 tutakuwa tunafungua na itakuwa furaha sana kama umeweza kumaintain hii fast mpaka ukamaliza. Inakuwa furaha sana. Na kwa wale waliuma chakula kama hawajui, endelea na fast mpaka umalize. Wacha kujifanya umefungua. Kwa sababu kuna vile mtu anaendaga. Kuna siku fulani tulikuwa tuna fasting. I remember that day. Kuna time fulani tulikuwa tuna fasting. Then mi sikujua, nilienda nikakaa kwa mtu, nilienda nikatembea. Because kwa sababu tulikuwa na shughuli na yeye asubuhi, akanipea chai. Mimi nakwambia nilifikisha 3 quarter nikakumbuka tulikuwa tunafunga. What I did, nilimaliza hiyo chai. Nilimaliza na nikaambia Mungu asante kwa sababu ya hii chai. And I proceeded with the fasting. Because my consciousness was clean. Mimi sikuwa nataka kukunywa chai, nilisahau. So niliendelea na fast kama kawaida. But makosa ni hii. Ujue vizuri sana una fast, upatiwe chai, akili zinakwambia umefunga, then ukunywe hiyo chai. Hapo sasa hiyo mfungo kidogo umeifanya inakuwa void. Okay? So saa zile mzee huwaga anasahau, unarusha kijiko moja, unauma unauma, then unakumbuka hii tulikuwa tuna fast. Meza haraka sana. Wewe endelea na shughuli yako ya fasting. God anajua the motive of your heart haikuwa kukula. Ni ile tu kidogo umekuwa caught up in the moment umesahau. Inakubalika. All right. Na pia wacha tuelewane watu wangu, tuko fourth day. Hii simaanishi ati sasa ujifanye unasahau. Kwani utasahau siku ngapi? Kila siku unakula sahani nusu, unakumbuka ukiwa sahani nusu. It doesn't make sense. So wewe si kufunga, unashiba kila siku. Unakula unakula sahani nusu, unajifanya hey. My father, my God. I don't know why I'm really forgetting that we are fasting. Sasa hizo sahani iko nusu. Hey. Okay? So si ati ni kila day. Hapana, huwezi sahau kila day. So usitudanganye. So tuendelee hivyo hivyo the fourth day, kesho ni the fifth day. Nayo na I hope Frank una fast. Frank from Tasia. Are you fasting? Frank from Tasia. Frank from Tasia. Niko fasting mbaya. Wow. Hiyo ni poa. Tutamaliza Tuesday. Tuesday 6 p.m. jioni. All right, all right. Haya, wacheni mimi nipumzike. Wacha tupate intercessor moja atupigie prayer na the grace haraka haraka. Just a very brief prayer. Najua watu wamechoka, it is a weekend, watu wanataka kurelax. Then we call it a night. Anyone? Anyone?
Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tusema ni asante kwa kipindi ambacho Baba tumesoma neno lako na limetujenga Mfalme. Tunasema tu ni asante Baba yangu, wacha neno hili likawe la baraka ndani ya maisha yetu. Wacha Baba likazae matunda mema ambayo yataleta utukufu kwa jina lako Mfalme wa majeshi. Tunakushukuru hata ni kwa ajili ya mwalimu wetu Baba kwa kumtumia kama chombo chako Mfalme, ili Yesu tukasikie neno lako na tukalielewe kwa nguvu zako Mfalme wa majeshi. Baba, tunakushukuru kwa nguvu ambayo umezidi kutupatia Baba katika mfungo huu Yesu wa majeshi. Tunazidi kusema ni asante, maana tunajua sio nguvu zetu, ila ni wewe Baba umetutia nguvu Mfalme wa majeshi. Na kwa Baba tunapoendelea na safari hii Yesu, tunaomba neema na rehema zako zikazidi kuwa pamoja nasi, ukatutie nguvu jinsi ulivyoanza nasi Baba, ukakamilisha nasi Mfalme wa majeshi. Tunaomba Baba ukaendende mbele zetu, ukaondoe vizuizi vyote adui amepanga kinyume na maisha yetu Mfalme wa majeshi, Ukatuondolee Yesu mitego zote adui amepanga, mfalme wa majeshi, zile ambazo amepanga tusiendelee na mfungo wetu mfalme. Baba, tunaomba ukatuondolee kwa nguvu zako, mtakatifu wa watakatifu, maana Yesu umetuahidi mfalme, utaenenda mbele zetu na utafanya njia zetu ziwe sambamba, mfalme wa majeshi, kwa utukufu wa jina lako, mfalme wa majeshi. Asante Baba, hata tunapoenda kulala tunaomba malaika wako Yesu wakachukua usukani usiku wa leo, mfalme wa majeshi. Tunaomba Yesu ukatuzingire na malaika wako na moto wako, mfalme wa majeshi. Tunakatana kinyume na mipango zote za adui shetani, kinyume na maisha yetu na ndoto zetu. Baba yangu, tunazificha ndoto zetu ndani ya damu yako takatifu Daddy. Tunakatana Yesu na vizuizi vyote ambavyo adui anapanga ili Baba kuattack our dreams, O King of Glory. We saturate our dreams with your blood, of my Father, my God. May you protect us, Father, from all evil, King of Glory. May you protect our children from all evil, O King of Glory. Any arrow that is flying during the night and during the night and during the day, my Father, may you, Lord, protect us from them, my Father, my God. May you guide us, Lord, with your love in the mighty name of Jesus Christ, Lord. Father, we bless your name and we honor you, King of Glory. In the name of Jesus Christ that I do pray, trusting and believing in Jesus' name that I pray and believe. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ,
May the grace of our Lord Jesus Christ and love of God, fellowship of the Holy Spirit
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
and forevermore.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sawa sawa. God bless you and good night. Tupataneni kesho if God wills. Sawa sawa. Amen. The chosen one. Watu wa TikTok,